Mtazamaji, nimekuambia leo mambo ni mengi na tutakuwa tunakwenda aste aste, mbio mbio tukuweza kuzungumzia, maanake kuna matukio ya moja kwa moja tutakuwa tunaungana nayo baadaye kuhusiana na masuala ya nyumba za bei nafuu. Lakini kwa sasa ninaye ndugu yangu Davis Tayo, mchanganuzi wa masuala ya kiuchumi. Leo tunataka tuzungumzie uhusiano kati ya Marekani na taifa la Kenya baada ya ziara ya kitaifa, ziara rasmi iliyofanywa na Rais William Ruto juma lililopita na kuweza kulakiwa na Rais Joe Biden jimbo la Washington DC na vile vile katika ikulu ya White House. Davis, nafikiri tuanzie hapa. Swali ambalo aliulizwa Rais William Ruto hivi nafikiri akikamilisha ziara yake, ameulizwa na mashirika mawili BBC na CNN kuhusiana na hatua ya Kenya sasa kujiweka karibu na Marekani, na nafikiri swali aliloulizwa ni je, unaelekea magharibi sasa kuliko ilivyokuwa mashariki wakati tukiwa na uhusiano mkubwa sana na taifa la China. Jibu lake likawa kwamba haelekei magharibi, haelekei mashariki, anaelekea mbele. Nipe ufafanuzi wako.
Asante kwa kunikaribisha. Ningependa kwanza kusema kwamba hii serikali mpya na mwelekeo wote ile foreign policy imechukua ni kwamba Kenya imegundua ya kwamba nyuma ya mambo yoyote ambayo nchi hufanya locally ama internationally huwa kuna commercial interests. Kuna zile yale makusudi ya kibiashara. Kwa hivyo tunaweza sema kwamba ile foreign policy ya Kenya imebadilika, kwamba si political tena, si urafiki tu, lakini swali ambalo linaulizwa na viongozi wote na Mheshimiwa Rais mwenyewe ni kwamba nikishikana na huyu ni faida gani itakuja kibiashara, kipesa kwa nchi yetu ya Kenya. Na kwa sasa unaona hilo swali lilikuwa ni swali gumu, sababu aliulizwa na mwenye alikuwa anamuuliza alisema nakuuliza swali direct, are you leaning west or east? Na pia rais akamwangalia akamwambia sisi hatuangalii huku wala huku, sisi tunaenda mbele. Na mbele hiyo tumeona ameifafanua katika hii ziara yake alipokwenda kule, kwa sababu zile ajenda za kibiashara ndizo haswa haswa zimeweza kutajwa sana katika hii foreign policy initiative yake.
Rais amezunguka mataifa mengi tangu kuchaguliwa rais na kula kiapo. Amezunguka pia China. Lakini ukitupa darubini ya ziara aliyofanya China na ziara aliyofanya Marekani, utaona kuna ukubwa fulani. Najua kule China pia kulikuwa na ahadi fulani zilizotolewa kuhusiana na miradi ya maendeleo na fedha na kadhalika. Lakini ukilinganisha na ahadi ambazo zimetokea Marekani kwa sasa hivi, utaona kwamba kuna tofauti, kwamba mwelekeo ni mwelekeo fulani. Je, mtu wa kawaida anaweza kuhisi kwamba sasa safari hii macho yote yatakuwa inaelekezwa Marekani? Manake hata katika baadhi ya mikataba iliyotiwa sahihi utakuta kwamba kuna mashirika zaidi yamejitokeza Marekani ambayo yanasema yanataka kuwekeza tena Kenya,
Kweli kila kitu ambacho kinachotokea kinafanywa na mtu. Na sasa hapo nafikiri nchi za Afrika na hasa Kenya inabidi tujifundishe sana. Ukiangalia yule balozi aliyekuja kutoka Marekani, kwanza ni msomi kutoka Harvard. Pili ni mfanyibiashara mashuhuri sana, ni bilionea na ni kiongozi wa haiba kubwa wa kibiashara. Na sasa unaona amekuwa huku Kenya kwa mwaka moja tu na ameweza kusukuma kwa nguvu sana ushirikiano wa kibiashara kwa
na kwa kiwango kikubwa kuipiga kumbo Uchina kwa sasa hivi. Manake hata ukiangalia miradi mingi ambayo ilikuwa ikiendelea China sasa hivi pia nafikiri ni nadra sana hata kuona baadhi ya wafanyikazi kutoka Uchina au mashirika wako kidogo wanaofanya kazi, iwe ni utendakazi wa barabara, ujenzi na kadhalika, lakini ukiangalia kuna tofauti kubwa.
ni kweli kuna tofauti kubwa, sababu China imekuwa imejaribu na imepenya penya sana, na hata juzi niliona, na sijui hilo tutalichambua vipi, China imesema itasaidia Kenya kujenga headquarter mpya ya ile Ministry of Foreign Affairs. Kwa hivyo hata kama wanapigwa makumbo, lakini bado chini chini wanaendelea kujikita mizizi katika miradi kama hiyo. Kwa hivyo ni biashara, na unajua biashara haina uadui, kwa sababu ikiwa tunashirikiana Sote tutengeneze utajiri na ule utajiri tugawe, basi hakuna sehemu ya kupigana.
Bila shaka. Najua pengine tutapata muda mfupi kuzungumzia miradi tofauti ambapo Marekani inataka kuelekeza ufadhili wake. Lakini ukiangalia kwa ujumla huu ufadhili, kwa wale wasioelewa, kuna wale ambao wanatazama wakisikia kwamba Marekani imeahidi kitu fulani, basi kinakuja moja kwa moja. Tupe hatua kwa hatua. Wakati serikali ya Kenya inapotafuta ama kuomba fedha, inaomba kama nini? Inaomba kama mkopo, inaomba kama kitu kinachoitwa ufadhili, na fedha kama zile hufuata utaratibu gani mpaka kufika nchini ndiposa wananchi waweze kuona matumizi yake?
Kwanza kabisa huwa kuna ule uelewano unaitwa general understanding ikuwe baina ya viongozi wawili wa nchi fulani. Na sasa wale wakionekana kwamba wanapendana, basi wale mawaziri wao wanapata ile kama signal ya kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo hii state visit imetuma hiyo signal. Lakini wakati huo ikiendelea, unaweza kuta ya kwamba kuna, na nitatumia term ambayo tumetumia huku Kenya, unaweza kuta kuna mikataba ile inaweza ita ni G2G, government to government. Na sana sana hiyo ni kama hii ya security. Na hiyo tumesikia kwamba kuna helikopta kadhaa zitapeanwa huku Kenya, sio kama tunanunua ama tunapeanwa, na kuna ile Manda airbase inajengwa kule Lamu, ushirikiano wa security. Hiyo ya G2G ni kama mambo mengi yatatekelezwa mwaka huu. Na yakitekelezwa utaona ya kwamba vile vile ile base ya British imekuwa na impact kule Nanyuki. Sasa unaweza ona uamko fulani wa kiuchumi kule Lamu, kwa sababu wale wanajeshi wakiwa pale lazima watakuwa wanatoka nje wananunua vitu hapa na pale, kwa hivyo itakuwa ni kitu cha muhimu. Na sasa uhusiano wa kiusalama ukiwa sawa, kwa hiyo G2G inatuma pia signal kubwa ambayo itaweza kusaidia mambo ya utalii, sababu sasa ni lazima tutaona uongezeko wa watalii kutoka Amerika. Tena unaweza pata sasa kuna ushirikiano mwingine kati ya government na mashirika ya kibinafsi. Hapo ndo unaona kama umesign mkataba wa kujenga kama ile barabara itajengwa kutoka Mombasa kwenda kuja Nairobi ambayo itakuwa expressway. Unaona sasa hiyo ni mkataba ambao ni wa serikali ya Kenya na shirika la kibinafsi la kule Amerika. Na hiyo sasa sana sana itakuja ni kama mkopo, kwa sababu ni investment na lazima ilipwe.
Ndio hapo nilikuwa nataka nifikie. Ndio hapo nilikuwa nataka nifikie. Tofauti gani katika makubaliano ama mikataba iliyojitokeza? Maanake tunasoma katika taarifa kwamba Marekani imeahidi hiki, Marekani imeahidi hiki. Zipi zitachukuliwa kama mkopo, zipi zitachukuliwa kama fedha za kusaidia tu katika uwekezaji?
Mimi ningependa kusema hakuna pesa za bure. Hakuna kitu chochote tumepewa tu cha bure. Lazima kuna kitu tunapeana in return. Sasa zile ambazo tumeona, kile ambacho tumeona sana ambacho kimejitokeza ni kile ambacho tunapata kutoka Amerika. Ninge challenge wanahabari kama nyinyi na muulize maswali mengine, muulize sasa, ndio tumesikia tunapata hii na hii, na sisi tumepeana nini, ili tuweze kuangalia nani anavuta mwenzake ama nani anavuta na mwenzake. Lakini generally hakuna pesa za bure, hata zile ambazo zitakuja kama grant, kuna majukumu fulani ambayo lazima kama nchi tunatakiwa kufanya katika mikataba hiyo. Unaweza kuta kama mnaweza pata msaada wa kiafya, lakini kuna condition ya kwamba yale madawa ambayo tunanunua lazima yawe yametoka kule Marekani.
Lazima wasambazaji wametoa kutoka kule.
La madaktari fulani, watu fulani lazima wakuwe pale kuangalia mambo kama hayo. Kwa hivyo unaona hakuna kitu cha bure. Hiyo lazima tujue hakuna kitu chochote cha bure. Kile ambacho kinakuja lazima kuna kitu fulani ambacho Kenya kinakuwa, na ikiwa tumekomaa kama nchi na foreign policy yetu imechukua mwelekeo wa kibiashara, ningependa kupatia tu benefit of doubt wale ambao walikuwa katika hizo meza ya kwamba wameweza kusukuma mambo fulani fulani ambayo yatakuwa ya manufaa katika nchi yetu ya Kenya.
Ahadi hizi zimetolewa wakati ambapo Marekani inajiandaa kwa uchaguzi. Na kuna swali lenye utata kidogo.
Kwa sababu ushindani kati ya Joe Biden na Donald Trump kama tunavyofahamu huwa ni ushindani mkubwa sana katika siasa za Marekani. Na ikiwa ruhusa Donald Trump atapata na kuachiliwa ama kesi zake zote kuangushwa kutokana na wajua kutatiza uchaguzi uliotangulia na kadhalika, ikiwa atakuwa na ruhusa ya kuendelea katika kampeni na kushiriki uchaguzi, ikatokea kwamba Donald Trump akashinda uchaguzi, kuna athari yoyote katika makubaliano haya ama sera kama hizi zinazotolewa na rais mmoja lazima zitimizwe na rais ama kiongozi mwingine, tukitumia mtazamo na mfano kama huo?
Ukiangalia historia, kuna mkataba ambao unaitwa AGOA, Africa Growth Opportunity Act. Ulianzishwa kitambo sana na marais wote wa Amerika wameweza kuendeleza. Na huo pia ilikuwa moja ya ajenda ya Mheshimiwa Ruto kwenda huko kusukuma ikuwe renewed, na nafikiri itakuwa renewed. La pili, mazungumzo kuhusu hii barabara expressway kutoka Mombasa mpaka Nairobi yalianza wakati wa Trump. Kwanza hata watu walikuwa na uoga ya kwamba vile Joe Biden alipoingia labda hiyo ikakuwa na kukakuwa na ubaridi fulani. Tukaona Wakorea wamejaribu kufanya, nchi zingine wakajaribu jaribu, lakini baadaye bado ikarudi pale Amerika. Tena kuna mikataba kama ya PEPFAR ile inaenda katika mambo ya health. Hiyo ni mikataba ambayo
CDC pia.
ime implementiwa tu na marais wote. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi kwamba mambo ambayo yamezungumziwa sasa, labda ni ule ushindani tu wa legacy ya kwamba mimi wakati wangu nilianzisha hiki. Kwa hivyo labda ni kuingia tu katika historia kwamba ni mimi nilianzisha, lakini sidhani kama kuna hatari yoyote kwamba vitu huenda vikabadilika ikiwa waliangalia vizuri na zile American interests na Kenyan interests zote ziliangaliwa vizuri pale.
Ahadi ambazo Joe Biden ametoa kupitia serikali yake kwa kuisaidia Kenya katika masuala ya uwekezaji ni ahadi kubwa. Si fedha ambazo mtu anaweza kusema ni fedha za kuzidharau ama ni fedha kidogo, lakini si fedha ambazo zinakuja nchini kwa wakati mmoja. Tupe mtazamo wa jinsi miradi itakavyokuwa inasukumwa kupitia uwekezaji wa aina hii, iwe ni mikopo na kadhalika, na pengine hata muda ambao utatumika katika kufanikisha. Kwa mfano, ikiwa ni bilioni 471 za kujenga barabara kuu kutoka Nairobi kuelekea Mombasa na kuipanua, iwe ni barabara nafikiri kama ni sijui kama nasikia leni 6 mara leni 4 na kadhalika.
Sema leni nne.
Sidhani kama ni fedha zinakuja moja kwa moja. Lazima kwanza kuanze hatua moja baada ya nyingine. Kwanza utakuta hata katika masuala ya utoaji zabuni kwa wale watakaopata nafasi ya kushinda zabuni ya kutengeza ile barabara, kuna wengi wanahoji, je, kutakuwa na ushawishi kutoka kwa wale ambao wanatoa fedha hizi kwamba fulani wa fulani ndio wahusishwe katika ujenzi na vitu kama hivyo?
Wacha tuchukue mfano tu hiyo barabara kubwa. Sasa kumekuwa na uelewano kati ya nchi na nchi, na mkataba umesainiwa kati ya Kenya na ile kampuni ya Amerika pale, na hata wale ambao ni viongozi wa hizo kampuni wametajwa tajwa, mmoja wao alikuwa balozi hapa zamani na hapo. Kwa hivyo kwa ile process ya tendering hiyo imeenda tayari, inajulikana ni contractor gani atajenga.
Ishajulikana tayari.
Haya, pili, hiyo ni sharti.
Na hiyo inakuja kama masharti ama namna gani?
Hiyo ni sharti kwa sababu unaona kama kwa mfano nchi fulani iseme tunafadhili mradi fulani, huwa wanasema lazima atakayetekeleza ni contractor kutoka nchi yetu, sababu wote wanaangalia ile malengo yao ya kibiashara. La pili, katika ile financing, sidhani kama ile 471 billion inatajwa ni kila kitu ambacho ni pesa yote. Unaweza kuta ile ni 471 ni ile portion ambayo itatoka kwa Waamerika. Kuna sehemu fulani ambayo serikali lazima igaramie. Kwa hivyo tutaangalia budget vizuri tuone hiyo sehemu imewekwa katika budget gani, katika kitengo gani, katika vote gani, ndio mambo hayo yaweze kutekelezwa. Na vitu kama hivyo unakuta ni kama condition ya kwamba tutakuja ikiwa serikali itatoa kiwango chake. Kwa hivyo unaweza kuta labda hii ni 80%, 20% itatoka kwa nchi yetu ya Kenya. Lakini kwa vile inatajwa kwamba ni kama toll road, kama hii expressway, kuna uwezekano fulani ya kwamba inaweza kuwa ni 100% kwa 100 wata finance wenyewe. La tatu, kuna mambo kama ya compensation ya wale ambao Watatolewa katika ardhi pale hiyo barabara itapita, na hapo unaweza kuta hiyo compensation lazima ifanywe kupitia serikali, na hapo siasa tayari tena ya Kenya tunajijua mambo yataingia mengi.
Katika sehemu ambazo zitahitajika. Kuna watu unajua saizi wanamezea mate viwanja hivyo.
Nasema kiwanja hiyo
Saizi utapata kuna watu wamiliki hewa wa ardhi pale Makindu na zingine wakijitokeza
hata Taita huko kwetu tayari watu washaanza kuuliza hii barabara itapita ya wapi?
na title deed feki sana. Bila shaka asante sana kwa ufafanuzi wako. Nafikiri nitamweleza mwelekezi wangu kama bado tusalie na wewe, lakini nipe muda tu tuende mapumzikoni kidogo, alafu tuangazie mengine. Bado tukeli naye mgeni wetu David Tayo, tunachambua tu safari ya Rais William Ruto Marekani na zawadi zilizotokea kule kupitia ahadi kutoka kwa serikali ya Joe Biden.